Wafanyabiashara wengi wanafahamu, kama ilivyo udaktari au uinjinia, fedha ina kanuni na maarifa yake. Hichi kitu ingawa ni kidogo, huwa kinapita uelewa wa watu wengi sana. Nitakupa mfano mdogo. Mfanyabiashara anajua, ili apate faida anapouza bidhaa, lazima kwanza apange bei sahihi ya bidhaa yake kulingana na ushindani na mahitaji ya soko. Akishajua bei ya soko, lazima atafuta sehemu ambapo ataipata bidhaa hiyo kwa bei ya chini ya soko. Ntaomba nitoe mfano wa bidhaa ya mkanda. Watu wengi sokoni hununua mkanda kwa shillingi 15,000. Mfanyabiashara atatafuta mtengeneza mikanda amuuzie kwa 10,000 kamili. Atakapouza mkanda kwa 15,000, faida yake hapo ni shillingi 5,000. Mfanyabiashara huyu anajua 10,000 ndiyo mtaji wa biashara yake. Kama akiila shillingi 10,000, kesho atakuwa hana mikanda ya kuuza. Kwahiyo lazima gharama zake za maisha zijikite kwenye kujiendesha kwa faida ya shillingi 5,000, ambayo ndiyo faida. Lakini mfanyabiashara huyu ili akuze biashara yake ya mikanda, anajua ana machaguzi mawili. Anaweza akakopa mikanda ya ziada kwa mtengeneza mikanda kwa makubaliano ya kumrejeshea hela yake baada ya mauzo kwa riba kidogo, au kwenye ile 5,000 yake ya faida aweke 2,000 pembeni na kula 3,000 tu, ili aweze kukuza mtaji, na kadri muda unapokwenda aweze kuongeza idadi ya mikanda anayuza. Mfanyabiashara huyu kabla hajaanza biashara ya mikanda, lazima atakuwa alichungulia goli kuona kama kuuza mikanda ni fursa na kama watu wana uhitaji wa mikanda eneo hilo.